Ni mwendelezo wa ziara ya mwenyekiti wa Umoja wa Vijana UVCCM wilayani Monduli Paniel Tutunyo, ambapo hii leo mwenyekiti amefika katika kata nyumbani ya Mfereji. Waswahili wanasema mcheza kwao hutunzwa, na hapa wanamkaribisha kwa shangwe, nderemo, vifijo na bashasha.
Naramatie Enkai iltung'anak tiatua enakop. Larikok tenebo lemuseregi. Embung'a naboisho nasipa tiatua erikore. Amu ore ilarikok tenakop enkaina Enkai. Naramatie Enkai iltung'anak tiatua enakop.
Kisha baadhi ya wajumbe wakapata nafasi ya kuchangia masuala mbalimbali ikiwemo yanayohusu jumuiya hii ya vijana katika kata hiyo.
Emelea ninyi. Faili la Mfereji limefunguliwa. Kwa hivyo tumpigie ndugu yangu Tutunyo makofi. Ndugu zangu, ninachowaomba, naomba msiterereke, mwe wavumilivu kama tulivyokuwa wavumilivu katika nyumba zetu, kwamba Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuongoza na kitaendelea kupigania haki za wananchi na itatatua matatizo yao bila kutetereka. Hebu tupigie makofi Samia. Hii kazi ambayo umoja wa vijana unakuja kufanya, tuitikie wote, tuingie kwenye Chama cha Mapinduzi, tushirikiane, matatizo yetu tuyapeleke, tumpe apeleke mahala panapohusika, na mwenyekiti tutakusaidia.
Mwenyekiti ambaye anaendelea kusimama vizuri. Anamaru akatadua ajo anyor mwenyekiti. Enalo kadala mjo nitake naoshito nkaik. Kwa hiyo mimi tupongeze tu, ziara inaendelea. Niendelea mwenyekiti na kishukuru taata ntae oleng amu kietuo taata enkata e Mfereji, kirikito olorika taata. Na tunashukuru kwa sababu kweli nyumbani imenoga kweli. Mwenyekiti, hongera sana. Na tunaamini kwamba sisi hapa majani kake nana chama majo ning'uaya orng'usil le Mfereji. Anaa mesipa? Enkooraki duo oshi peepuo pii.
Imeshasemwa mafanikio na yanaendelea mara kwa mara kupatikana. Kutokana haya yote yanatokana na Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, yaliyosemwa hapa na kweli yametekelezwa. Miradi yote yameshatekelezwa na tuna mafanikio mengi yaliyosemwa hapa. Kama ilivyotajwa, kijiji cha Emurua imeshapata usajili wa shule.
Nichukue nafasi hii kushukuru Mungu kwa sababu ametupa nafasi nzuri na leo tunampokea mwenyekiti wetu wa wilaya wa vijana ambaye ametokana na kata ya Mfereji. Pigeni makofi.
Hata hivyo, mwenyekiti huyo Paniel Tutunyo ameendelea kusisitiza umoja kwa vijana na kuendelea kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika hatua nyingine, mwenyekiti amezungumzia lengo la ziara hiyo ikiwa ni pamoja na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ikiwa ni pamoja na kuangalia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi chini ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan na kuhakikisha ustawi wa jumuiya na kuunda vikundi mbalimbali vya vijana katika kata hiyo.
Tumekuja kutembea pia kuona utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi ya serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan inavyotekelezwa kwenye maeneo yetu. Na wakati tumefika hapa, sio tu kwa sababu mimi ni mtoto wenu wa nyumbani, tutumie fursa hii kwa unyenyekevu mkubwa sana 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 kuwashukuru kwa mapokezi makubwa na kwa heshima hii mlionipatia. Nawashukuruni sana. Na furaha na amani kwa kile ambacho mmekipata na kile ambacho wanamonduli kupitia umoja wa vijana wamekipata. Nyinyi mnaendelea kuonyesha heshima, ninawashukuruni mno. Mungu awabariki. Lakini pia wakati tupo kata ya Mfereji, tupo hapa kwa ajili pia ya kuweza kuona na kutembelea Ama kustawisha umoja wetu wa umoja wa vijana kwa nafasi hizi tulizopata kwa wakati huu. Mungu ametujalia kwa sasa sisi, mimi pamoja na wenzangu walioko mbele yenu ambao ni wajumbe wa baraza, kupata nafasi ya kuongoza kwa kipindi hichi. Kwa hiyo tunatembelea kuona ustawi wa jumuiya yetu, kuhakikisha kwamba jumuiya yetu kwa nafasi hii tulizonazo tunainua, tunafanyia kazi kubwa ili kwamba waweze kutupatia na waweze kutuheshimu kwa nafasi kwa kipindi hichi tulichopo sisi. Kwa hivyo ninawashukuruni sana kwa nafasi hiyo, na sisi tutaendelea kuwaunga mkono wakati wowote, msisite. Nimesikia hapa mmeunda vikundi. Kwenye vikundi mlizounda, kwa bahati mbaya ama kwa bahati njema hamkuweza kupata mkopo. Naomba niwaahidi, mikopo ile itakaporuhusiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayosimamiwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, mikopo hiyo mtapata. Lakini pia niwaahidi kwamba tutakapopata mrejesho kwamba sasa utaratibu utakaotumika tutawajulisha kwa wakati ili muweze kufata utaratibu huo mpya utakaokuja. Lakini pia nimesikia elimu na uhamasishaji kwamba vijana hapa wanahitaji elimu na uhamasishaji. Sina mashaka kabisa kabisa na uongozi wa kata, uongozi wa Chama cha Mapinduzi mlioko hapa, kwamba mtaendelea kushirikiana nao. Endeleeni kushirikiana na vijana na jumuiya zingine.
Ridhiwani Kombo, Monduli Online TV.